Ni siku ya kipekee sana kwetu sisi kama benki ya CRDB, lakini zaidi kwa mkoa wetu wa Ruvuma. Upekee wake unatokana na fursa nyingi ambazo benki ya CRDB inazileta kwa wanawake na wananchi wote katika mkoa huu. Tunaamini kupitia fursa hizi tutakazokwenda kuzisikia hapa leo, wanawake na wananchi wote kwa ujumla wataenda kuwezeshwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, hususani katika kuelekea kwenye uchumi wa kati.
Kwa kifupi sana ni kwamba nchi yetu imekuwa mstari wa mbele wa kutekeleza makubaliano ya kimataifa na hasa yale ya mkutano wa Beijing wa mwaka 1995 wakati Mama Mongella akiwa katibu mkuu, na leo tumeshuhudia wanawake wakiwa katika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya vyombo na mihimili yote ya nchi yetu, serikalini, bungeni na kwenye mahakama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani, tunawakumbusha wanawake kwamba sasa tunakaribia kuwa sawa katika mambo yote. Kazi zote ambazo zinafanywa na wanaume tunashuhudia wanawake wanazifanya kwa sasa.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2020 inasema kizazi cha usawa kwa haki kwa maendeleo ya sasa na ya baadaye. Kauli mbiu hii inalenga kutoa ujumbe ufuatao kwa jamii ya Watanzania. Kwanza, kuikumbusha, kuielimisha na kuihamasisha jamii ya Tanzania itambue na kujua umuhimu wa kuwawezesha wanawake kushiriki katika michakato yote ya shughuli mbalimbali ya maendeleo ili kuleta maendeleo chanya kwa wananchi katika sekta za kiuchumi na kijamii. Pili, jukumu la kuwawezesha, kuwaendeleza, kuwashirikisha na kutowabagua wanawake wote bila kujali hali zao. Jukumu hili ni la jamii nzima ya Watanzania kuanzia ngazi ya familia hadi taifa, na sio jukumu la serikali peke yake au mashirika yasiyo ya serikali kama watu wengine wanavyodhani. Kuwawezesha wanawake kuingia katika uchumi wa viwanda vidogo vidogo na kuwekeza ili kujiajiri na kuajiri wengine kama ambavyo wanawake wa mkoa wa Ruvuma wamekwisha anza kufanya, pia inaonyesha mafanikio makubwa. Kuwawezesha wanawake ambao walio wengi ni wazalishaji mali katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi, uchimbaji madini, viwanda vidogo vidogo na ujenzi. Baba akiugua ndo anayetoa kidonge. Hujawa mfamasia? Mtoto wa kiume ndo anamshika, sijui joto limepanda, sijui limeshuka. Hujawa nesi na daktari? Mtoto ametoka shule, mama nielekeze, mwalimu ametupa homework. Hujawa mwalimu? Mama ukiamka unadeki, unafagia nyumba, hujawa bibi afya? Mama ukiamka unafungulia kuku, unafungulia ng'ombe, mbuzi, hujawa dokta wa mifugo? Mama kabla hujalala unaangalia milango imefungwa vizuri, kila kitu, madirisha yamefungwa na mapazia. Hujawa askari wewe? Tuna mama, wewe ni kila kitu, kila kitu ni wewe.